For the last 5 days, these two families have been conducting a desperate search for 12-year-old Giles Mayben and his 13-year-old classmate Ibrahim Yusuf. The boys, who were both in their last year of primary school, vanished from Baraka Primary School in Buruburu Estate on Friday, the 11th of February. The two families are now brought together by the unknown fate of their boys.
Tumekuwa tukiogopa kwa mambo mengi sana. Kama mzazi wafikiria pengine mtoto yuala nini, analala wapi. Na jambo lingine limekuwa kwamba pengine wapatikane na watu ambao si watu wazuri kule nje, wawatumie kwa mambo mabaya, ama pengine tungoje vile na kumbe pengine jambo baya limewapata. Tumekuwa na mambo mengi sana, hata usiku hatulali vizuri sisi.
Nina hofu sana kwa sababu kuanzia Ijumaa ni siku nyingi zimepita na sina hakika huyu mtoto yu wapi, na hajawahi lala nje, hajawahi toka hapa tangu azaliwe. Sasa nina wasiwasi.
At Baraka Primary School, a class of 55 pupils, now at 53. Their desks remain abandoned and the classmates are stunned by the incident. The school head admits that in the last few weeks, the boys had become indisciplined. Attendance records show the boys had missed classes 2 days before they vanished. Their parents were then called to the school to discuss the boys' behavior, raising the question of whether they ran away to evade punishment.
They come, they sneak out, they go to the cyber cafe to play, to open the Facebook.
Kama mzazi huwezi kaa kwa vile huwezi jua mtoto ako wapi, mtoto analala wapi, anakula nini, ama ana shughuli gani zile ako nazo kule nje, anahusika na watu gani, na yeye ni mtoto mdogo.
The boys' parents are now worried that they may miss out on the registration currently underway for the Kenya Certificate of Primary Education exams. Police are investigating the pupils' disappearance. Angel Katusia, KTN Prime.